Isha.
Batapisteme.
Aya.
Chapa kazi mama, chapa kazi. Usingojee Mungu ataangusha mana kama wana wa Israeli. Sisi ni kuchapa kazi. Hata ukifika Ulaya usikae chini. Tumika, tumika. Usikae, usikae, sababu Mungu anabariki yule ambaye amejishughulisha na kazi.
Haiko vile.
Tumika, chapa kazi. Kuna wengine hata Afrika akiona ndugu yake anaenda Ulaya anakaa chini eti pesa itamkuta akikaa. Ajue kama hata ule mwenyeko Ulaya anateseka naye anatumika. Wakimtumia pesa kidogo anaanza mhukumu eti ndugu yangu amenitumia pesa ndogo. Hajue kama yeye hata hiyo pesa ndogo anaikosa. Wewe ambaye uko Afrika na kushauri kama uko na ndugu Ulaya usimshike muhali, sababu hata Ulaya ni dunia inachokesha. Umwe hata wewe unawezi pata kwenye utalomba sombe ama unaenda chuma lengalenga, lakini yeye iko Ulaya hakuna kwa atapata hiyo lengalenga. Kisha kutumia pesa kidogo, shukuru na hiyo, sababu ujue ambako ilitoka. Wewe unamtumiaka nini iko Ulaya, si umtumie na wewe kwa Afrika. Kama unapenda kutumie pesa na wewe mtumie hiyo chakula ya Afrika. Lakini utapenda yeye akupatie yake, lakini wewe usimpatie yake eti iko Ulaya. Ulaya nayo ni dunia, sio mbinguni, ni dunia. Kuna mahitaji yake mbalimbali. Ningewaambia kila wamama musikae chini, mutumike. Usione umefika Ulaya eti ndakula pesa tu, lakini pesa nazo zina mwisho. Siku moja unajikuta hauna lolote. Usikae kupakala rangi kumakucha, kusukiwa nywele, kuikaa chini, unaona kila nguo yenye natoka au unatia kumwili yako, haujue mambo ya kesho. Kumbuka kesho itakuwaje. Usibakilie tu kuona hiyo ya karibu, lakini ona mbali. Ujue watoto utawapangia je? Ujue maisha yako ya kesho itakuwa je? Kuna wengine wanabakia tu kwa kujipaka, kwa kujitia kila kitu, hajue tena kama kesho iko. Lakini ujue kama kuna kesho. Kumbuka kuwekea kesho na ukumbuke kesho utakuwaje. Chapa kazi, usichague kazi. Kila kazi inalingana na maisha ya mtu ambayo anaishi, na Mungu atakubarikia kupitia hiyo kazi ambayo umeichagua. Kama mimi hapa niko na shona, inanisaidia na inasaidia jamii. Ningewashauri wa mama tusapoti waume wetu. Mume kama naye na kazi ndogo, naona saidia hiyo kazi itapanuka. Jameni wa mama, mjikaze, usitege mume tu macho, lakini sisi yote tujikaze. Nani kama mama? Tujikaze wa mama, tujikaze, tujikaze na washauri. Nani kama mama duniani? Hakuna. Mama ni mama. Mama anageuza shingo yake fasi na fasi kuangalia ile ambayo imeshindikana iwezekane. Tujikaze, tujikaze wa mama, kila jambo liwezekane. Tusitegemee tu waume zetu, ila nasi tujisaidie, tusonge maisha mbele, hata na kila kitu kitakuwa shwari. Mama ni mtu wa kuangalia nyumba, anaangalia watoto wataishi je, watoto wako je, wana mashauri kwa watoto kila wakati.
Ndio kazi ya mama ndani ya nyumba. Usiwe mama tu wa kupaka makucha, uvale masuruali kama mwanaume, kisha utembee kwa mitaa eti nawe ndio unaeneza umama wako. Hapana. Ningewashauri wa mama tujikaze, tujikaze, sababu mama ndiyo kanisa, mama ndiyo kila kitu. Tushizizarau wa mama, tushizizarau, tujikaze. Kwa hiyo akili kidogo Mungu alitupatia, na Mungu ataendelea kutufanikisha kwa kila njia zetu. Tusiwe watu wa vichorochoro. Eti umefika Bulaya njoo unaanza koroga mume wako, eti umefika Bulaya ndiyo unaanza penda pesa mingi. Shukuru na kila Mungu amekupatia. Ushukuru, ushukuru, usiwe mtu wa kupenda mengi. Ndio hiyo na washauri wa mama, tujikaze, tusichague kazi.